Naam, mtazamaji wa Bongo Super Media, katika kitu ambacho pengine Israeli na Marekani wanajuta ni kumchokoza Iran, na sasa Irani anaonyesha nguvu yake ya kivita kwamba yuko vizuri sana kivita. Irani wamelitambulisha kombora lao jipya kabisa ambalo sasa kwa dhiaka ama kwa ajili ya kuwaziaki Marekani wameliita Epstein Island, yani ni kisiwa cha Epstein. Nadhani habari za Epstein mnazifahamu. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media utakwenda kuliona kombora hilo hatari kweli kweli ambalo limeitwa Epstein Island. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda, video klipu hiyo ambayo unaitazama hapo, Irani wameivujisha na kuonyesha makombora yao mapya kabisa na kuonyesha kombora lao jipya kabisa ambalo wanaliita Epstein Island. Kwa maana yake ni kisiwa cha Epstein, ambapo kombora hilo wameliita hivyo. Hakika hii ni dhiaka kwa Marekani. Epstein mnamjua mabaraa yake, yule mtu ambaye amehusishwa katika tuhuma mbalimbali za unyanyasaji wa kingono. Kwa hivyo kombora hili limeitwa hivyo. Hakika Irani ni watu hatari kweli kweli. Irani wameonyesha mzigo wao mpya kabisa, bado haujatumika, na pengine wataanza kutesti muda si mrefu, kwa sababu wao wanatesti mitambo kila muda. Na ripoti ambazo pia zimenifikia hivi sasa ni kwamba droni tayari zimeruka kutoka pale nchini Irani kuelekea nchini Israeli, kwa maana yake zinakwenda kulipua tena. Wao hawapoi, ni kwamba walisema watashambulia tu bila kuchoka, na ndicho ambacho wanakifanya hawa Iran. Lakini dhiaka hii Marekani ambayo amepewa na Iran ni dhiaka kubwa. Kombora wanalitaji Epstein Island. Hii ni dharau ya kiwango cha rami sana ambayo Irani wanaionyesha. Irani wamekuwa ni wagumu sana katika uwanja wa vita. Hata Israeli mwenyewe amenyosha mikono juu na kusema kwamba Irani ni makatili mno. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Iran wamekifanya? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.